Ish. Wewe mwanamke. Mbona ndani giza huko alafu huko nje umeme unawaka vipi? Mbona giza ndani tena huko vipi? Eh?
Jamani.
Sasa huko nje mataa yanawaka. Huko ndani umezima mataa. Unataka useme mimi sina hela ya kununua huku. Alafu kumbe umeme upo, alafu unazima mataa makusudi tu eti. Unazima taa makusudi tu unataka kunifanyia. Alafu unaosha mamoto moto yako haya kwenye meza hii unataka uunguze na uchome nyumba yangu hii.
Sasa baby, mimi si nilikuwa nimekuandalia tu surprise baby.
Ah ah. Hakuna mambo ya masurprise, usije unigusa wewe mwanamke mchawi. Au unataka mtaani kote wajue mimi nimefulia. Wakati juzi tu Shinyanga wameuza mang'ombe ya kwangu wakanitumia na mahela. Hapa nina mahela yote. Alafu unakuja kuuza vitu.
Baby, jamani.
Ah, hakuna mambo ya baby hapa. Usilete mambo yako ya ajabu ajabu hapa. Utawashaje mamoto haya? Eh? Aha, ngoja. Kwanza nimeshakumbuka. Mama alisha kuniambia ukiona mwanamke anazima taa usiku alafu anawasha mamoto, ujue huyo ni mchawi, ni mwanga. Wewe ni mchawi, unataka kuniloga. Nimeshapata kaa kitu kumbe. Ndio maana kuwashawasha mamoto haya usiku.
Hivi ukoje?
Ah ah, niko hivi hivi.
Bwana.
Wewe niache, usiniguse. Tena usikae mbali na mimi. Nokubulaga ule nchinga wewe nkimave. Unajua ni ngumi. Nitakutandika mwanamke mwanga mkubwa mchawi wewe. Umetumwa na
Bwana, baby, mbona unakuwa hivyo kila siku? Ah, bwana.
Alafu usiniguse. Nitakutunda mangumi. Jamani, nitakuja kuua mtoto huyu. Ule njinga venkimave. Ule mtumbavu kabisa. Tena fanya mwisho. Yaani ukiangalia katoto kazuri kama mwanamke, mama yangu alisha kuniambia kuoa mjini matatizo. Kama mwanamke utakuta kazuri lakini ni kachawi kanga, ni kweli. Wewe ni mchawi, utazimaje taa hizi umeme upo, afu unawasha mamoto haya, mamoto ya nini haya? Toa madude yako hapo. Nimesema toa madude yako. Yaani kama mwanamke ukikaangalia hivi ni kama kamdori hivi, kumbe ni kachawi kanga tukakubwa. Pumbavu, wewe mjinga venkima. Kwamba uniweze mimi mtoto wa Shinyanga.